Shida yenye nilikuwa napitia ni tule tu kuongewalewa vibaya. Mtu anakuja anakuongelesha na unasikia anakusemea maneno ambayo yanakuudhi.
Welcome to Born Different. My name is Ashura Twaha and I'm your host. Joined with me is a lady who is going to introduce herself shortly. And today we're going to talk about her 4-year-old daughter who was born with hydrocephalus and spina bifida. So Faith, ebu unaendeleaje leo?
Leo tuko poa, maisha inaendelea, tunang'ang'ana. Tunashukuru Mungu kwa kutupa uhai na uzima. We are fine. Yeah.
Tafadhali jiintroduce, uambie watu unaitwa nani na unaishi wapi.
Kwa majina naitwa Faith Mutheu Wambua ama Mama Esther, naishi Kariobangi, Machakos County.
Na mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Esther Dila Mutheu. Yeah.
Na Esther ako na miaka ngapi sasa hivi?
Saa hii ako na miaka 4, anaenda mwaka wa 5.
Oh.
Yeah.
Na Faith, unaweza niambia ulizaliwa wapi na kwenyu mko wangapi na we ni wangapi kwenu?
Okay, nimezaliwa Chondu Village, Mung'ara sub location. Kwetu tumezaliwa watu 4, mi ndio last born. Yeah.
Oh. Na mtoto wako sahii uko na plans gani na yeye? Shule, ako shule ama bado hajaenda?
Mtoto bado hajaenda shule. Aim yangu alikuwa aende mwezi wa 8, na venye hali iko hivi juu ya COVID-19, na ngoja tu venye uamuzi utakuwa. After that nitajua venye ataenda nursery.
Na sahii unafanya kazi gani?
Mi ni mbiashara wa boga greens.
Oh. Unauza mboga?
Yeah.
Na biashara inaendeleaje siku hizi?
Biashara iko chini, iko chini juu main tulikuwa tunategemea student hawako, watu wameenda nyumbani nyumbani, so tunashukuru tu juu maisha inasonga, tukipata ya ile tu ya ile mahitaji ya kawaida chakula, tunashukuru, lakini biashara iko chini. Yeah.
Oh. So time ya before COVID-19 biashara ilikuwa vizuri but sahi.
Ilikuwa better juu kulikuwa na customers, even mboga ilikuwa nyingi juu ya mvua, but tunashukuru.
Aya, Faith, nataka unirudishe nyuma ile siku yenye ulijua uko na sasa utatarajia kupata esi kwa maisha yako. Ile siku yenye ulijua sasa niko na mimba, how was it for you? Ilikuwaje hiyo siku?
Sikusikia vibaya juu nilikuwa na ngojea, nilikuwa nataka mtoto. For the moment nilikuwa nataka mtoto, so sikuhisi vibaya wala nini, lakini venye nilizaa ndio nilikuja kustuka.
Kwa nini ulishtuka?
Juu venye nilizaa si venye nilikuwa natarajia, but Mungu akanipa imani na akaniambia nishikilie mtoto juu amenipa ni gift. So ni zawadi alinipa na nikashukuru, na Mungu akanitengenezea njia. Mtoto alizaliwa na akiwa na shida ya spina bifida, hydrocephalus, na hayo yote nilifaulu. Hospitali akaenda akatibiwa, na even for the moment niko na yeye. So I thank God.
Oh. Kuna watu wanashangaa spina bifida, hydrocephalus ni nini? Unaweza ukatuelezea hizo ni conditions gani? Tuanze na spina bifida. Spina bifida ni gani?
Spina bifida ni kidonda inakujanga kutokeanga kwa spinal cord. Inatoka ni kama kidonda, lakini ni kama kitu imefura. Uelewi ni kidonda ya kawaida ama ni kauvimbe ka aina fulani. Lakini ni venye niliona mi nikajua ni kidonda venye ndio sasa daktari wakaniambia ni hydrocephalus, ni spina bifida. So spina bifida sana sana inakujanga na hydrocephalus. Juu ikikataa kukuwa na spina bifida, kichwa ndio inakuanga ile kubwa ina grow. So juu alikuwa na zote mbili zilikuwa zina share weight, ikishare juu na chini, so unapata kichwa ikuwa kubwa na spina bifida ikutoka ile kubwa sana. Yeah.
Oh.
Tuseme tu yani alibahatika.
Yeah, venye alitoka na mbili.
Alibahatika.
Ingekuwa ni hii ya kichwa peke yake ingekuwa kubwa, zingekuwa ni ile kubwa kubwa, lakini venye ilikuwa na mpaka ile spina bifida ndio sasa zikakuja, tuliambiwa zina share weight, unapata weight inagawana.
Oh.
Nguvu yote iendi kwa kichwa, ina share moja inabaki kwa kichwa, ile ingine inaenda kwa mgongo. Yeah, so after kukuwa na spina bifida ndio cases inaleta uvivu wa miguu, nguvu, ulemavu, unapata ni kama ako 100%.
Able kutembea.
Yeah.
Oh. Na Faith, unaweza niambia ulijua aje mtoto wako na shida?
Okay, mi
Venye sasa ulizaa, delivery ilikuwa aje? Ilikuwa normal ama ilikuwa?
delivery ilikuwa haikuwa normal because uchungu ilikuwa ishaisha. Nilikuwa nangoja uchungu lakini mi nikavumilia. So after that daktari ndio akaniona akaangalia maji ile ya mwisho ishatoka. So ndio akanipeleka kwa ward, ikasemekana lazima nipelekwe theater. After kupeleka theater, venye mtoto alitolewa hivi ndio nilionyeshwa spina bifida ya mgongo.
Oh, after sasa umetoka theater.
Venye akitolewa tu hivi, venye unaulizangwa umezaa nini, ndio nilijua.
Oh.
Nikaonyeshwa spina bifida. Yeah.
Na during that time umeniambia ilibidi pia yeye apelekwe theater.
Ilibidi yeye apelekwe theater sababu because hii hydrocephalus inasemekana ni maji inakuanga kwa kichwa, so ilibidi aende akapelekwe aekwe shunt. For the moment he have a shunt kwa kichwa.
So gani kati ya spina bifida na hydrocephalus, gani madaktari walideal nayo ya kwanza?
First walideal na hydrocephalus juu ilikuwa Kenyatta, ndio walideal na hydrocephalus wakaweka mpira. After that ndio nikakuja nikadischargiwa nikaenda nyumbani, nikaenda kuangalia utibabu wa mtoto sasa juu ya mgongo. Ndio nikakaakaa, Mungu akafungua njia tena, tukaenda Kijabe.
Na bili ya Kenyatta ilikuwa pesa ngapi na
84,000
ulimanage kulipa hiyo bill aje?
ililipwa na maternity free ile ya Kenyatta.
Oh. Oh.
Yeah.
Mungu ni mzuri, ulisaidika. Na fast forward, spina bifida ulikuja sasa kuanza kuishughulikia after how long?
Almost one year
Oh, so after
after delivery we did hydrocephalus.
mkashughulikia kwanza.
Tukashughulikia, tukatuma nyumbani. Sasa kwenda nyumbani ndio tukaanza kutafuta means ya spina bifida venye itatolewa.
Oh.
Yeah.
Na spina bifida alifanyiwa operation yake wapi?
Kenyatta, Kijabe.
Kijabe.
Yeah.
Na bili ya Kijabe ilikuwa pesa ngapi?
128.
Na ulimanage aje?
We paid.
Through God's hand mkamanage.
Yeah.
Na Essy ndio huyu sasa leo ako na sisi. Na saa Essy sahii kuna shida yoyote ako nayo, pain, uchungu maybe?
Hakuna mahali ako na shida.
Na clinics?
Kliniki tulikuwa tunaendelea because COVID-19 venye imekuja, tukasimamishwa, tukaambiwa tungoje venye hali itakuwa.
Oh.
Yeah.
So COVID-19, Essy, COVID-19 venye imekuja imefanya mambo yote yakasimama.
Mambo yote yakasimama juu saa hii siwezi mpeleka OT mazoezi, kliniki ya Kijabe saa hii hatuendi. Kama ni vitu zao zimeisha, tunapiga simu, tunakonektiwa. Juu anapaswa atumie catheter ya kutolewa makojo.
Oh. Oh.
Yeah.
Na kuna dawa anatumia sasa hivi? Kwa hivyo ni Mungu tu amekusaidia all through kutoka azaliwe, after operation ya mwisho ya spina bifida hujasumbuka naye tena OC.
Sijawahi kuzunguka na yeye kulala hospitali wala nini. Kama ni kungojeka tu ni ile homa, kajoto, nampea dawa huu inaisha.
So na all through sasa nani amekuwa akikusupport financially apart from kazi yako?
Almost ndio tuseme tu ni wazazi wangu, nikiwaambia sina ugali wananitumanishia, tunatafuta tu hivi hivi. Kama sina sina kopa, narudisha nikipata. Yeah.
Lakini Mungu amesaidia and everything.
Mungu amesimama katikati juu hakuna siku naweza sema nililalisha huyo mtoto na njaa kwa kupenda kwangu ama niseme sina.
Oh.
Hakuna. Labda tulale njaa kama chakula iko hapa, lakini sijawahi. Juu nikikataa kupika, nikikataa kupata atawekewa sahani na atakula.
Oh.
Sijamlalisha njaa. Yeah.
Na Faith, kama uta mind naweza kuuliza baba ya mtoto ako wapi?
Okay, baba mtoto For the moment siwezi sema venye yako juu venye tulilala naye nikabeba ball ndio tulipoteana.
Mhm. Mhm.
Simu ikapotea na yeye akahama hiyo side alikuwa anakaa na mi pia nikahama, so siwezi kuambia for real where he is.
Oh. Mhm. Mm.
Yeah.
Mm. Na Essy ni mtoto aina gani ukimwangalia? How do you feel ukimwangalia, unasikiaje kumhusu? Unaweza ambia watu Essy ni mtoto ako na characters gani?
Okay, Esther ni naweza sema ni kind yake
Mhm.
siwezi ongea na siwezi jua, but mi nikiona namuona tu kama wale watoto wengine.
Mm.
Juu shida yenye naonanga tu ni kutembea.
Mm.
Another, hakuna ingine.
So,
Lakini nashukuru sababu namuona, nikimwambia nipe ile kikombe si ananipea. Yeah.
So like ana difference na watoto wengine.
Ana difference tu ni kusimama na kutembea. Yeah.
Mm.
Juu kukula anakula, anaongea. Sa mi naonanga tu ni mtoto kama wale wengine.
Na mhm.
Nikingoja Mungu amjalie asimame atembee.
Mm. Na Essy ana face challenges gani kwa maisha yake saa hizi?
Okay, faces ana face
Challenges zenye ana face.
sababu
Mhm.
uwezi anaona watoto wanaenda kuchota maji, haezi enda kuchota maji. Watoto wanaenda kucheza, haezi enda mbali, anaachwa hapa. So the challenge is anasikia ni kama ako upweke. Juu anaona watoto wanafanya na yeye haezi fanya.
Oh.
Nikiosha vyombo ananiambia tuoshe, sasa unashindwa hata ukimwambia muoshe ni kujimwagia maji.
Na akiwa mdogo, ni shida gani ulikuwa unapitia sana sana ukiwa na yeye venye sasa?
Ni shida yenye nilikuwa napitia ni tule tu kuongewalewa vibaya.
Mhm.
Mtu anakuja anakuongelesha na unasikia anakusemea maneno ambayo yanakuudhi, lakini hayo yote nikapitia na nikavumilia.
Mhm. Mhm.
Na nikajua siku yake Mungu ikifika atasimama na atatembea.
Mhm. Amen.
Wenye waliona uwete wataona mtu mkubwa anatembea.
Mm.
So mi hiyo yote nilikuwa ninapitia tu, lakini nalia na hiyo kitu itaisha.
Mm.
Yeah.
Na sasa ukienda kazini juu hauna mfanyikazi, hauna relative anakusaidia, Essy unamwachanga na nani?
So mi kumwacha hapa mi okay, chenye naweza sema najua mtu mwenye ashazaa anapaswa kuwa na huruma na mtoto.
Mhm. Mhm.
Mi nikimwacha hapa sina mtu namwambianga exactly ni huyu, lakini mi namwacha hapa aangaliwe na mwenye ako na utu na mwenye hana.
Kweli.
Juu mi saa yangu ya kumpea chakula bora niache ameshiba.
Ameshiba.
Kurudi nimpee maji ama itishe aekewe. So mi hakuna mtu naachianga mtoto, ni mwenye ako na utu wa mtoto ndiye atamwangalia. Yeah.
Na sasa kama tuseme umeenda ukachelewa kazini, unapatanga mtoto ako wapi?
Mtoto nampata hapa akiwa na hawa wetu wale wengine pale nje.
Mhm. So Faith, na tuseme for example umeenda kazini ukafika na ni late. Tuseme saa 1 ya usiku ama before sasa curfew ikuje, tuseme ni saa 2, saa 1, unamwachanga, unampatanga wapi? Juu wewe ulienda kazini ukamwacha nje, si ndio? So ukirudi unampatanga hali yake ni gani?
Hali yake inakuanga poa, napata kama ni watoto wengine wanakula pamoja, akisikia usingizi napata ashalala, ashalalishwa kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Oh.
Kaa ni sweta ashavalishwa. So anatreatiwa ni kama ako na watu wao. Yeah.
So tuseme Mungu tu amekubariki umepata good neighbors wenye wanakuchungia mtoto kama hauko.
Nimepata na yeah. Yeah.
Oh. Na sasa wewe unahofia Essy akiendelea kukua, ni nini unaona itamsumbua sana the more anaendelea kugrow? Maybe psychologically venye sahii umesema inamsumbua akiona watoto wanaenda kucheza na yeye haezi enda kucheza. So akigrow up unaona kama hiyo shida bado atakuwa inamsumbua ama?
Atakuwa anazoea juu for the moment akiwa hivyo na akiwa mkubwa sitampeleka kama shule hii ya kawaida.
Mhm.
Labda nitafute kuna mmoja ama wawili wa wheelchair ama wa crutches. Unapata yeye akiona anaumia anaangalia mwingine anajua yeye ndiye ako at least.
Mm.
Akitumwa hiyo maji na huyo anamletea haraka kuliko huyo mwingine.
Mwingine. Kweli.
So akili utapata infaa yake imeikua.
Mhm. Mm.
Yeah.
Juu kuna shule za watoto wenye wako na disabilities ukweli, na kuna wale unaona yenyewe huyu mtoto ako na shida hata kuliko huyu mtoto wangu.
Yeah. Yeah.
So the more ata grow, umesema ata understand na ataacha kujihurumia juu ataona wengine wako na shida zaidi ya venye ako na shida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, hivyo ni vizuri. So na Mama Essy, niambie ulijipataje huku Machakos?
Okay.
Mhm.
Niliongea na kazini yangu, alikuwa mfanyabiashara hapa tu, hapa anafanya. Nikamwambia nitafutie kazi ya hoteli, lakini anitafutie yenye iko na lips juu ya kliniki za huyu.
Mhm. Mm.
So venye ilikuja akanitafutia kazi ikapotea, akakuja akaniambia for the moment kazi anaona naweza tegemea nikae na mtoto wangu ni hiyo soko ya kukuja kuuza kwa soko. Niwe nakuja, nikuje anifungulie kabiashara kadogo nianze kuuza na niwe natoa hapa nje boga. So venye yeye ndio akakuja akaniinua, akanitafutia nyumba, akanibuyia chakula ya wiki moja, akanipea stove na sufuria na maisha ikaanza. Yeah.
Mm. Na sahii umefika mahali umefika.
Saa hii nimefika mahali Mungu amenifikisha. Nashukuru.
Na Mungu abariki kazi yako sana sana sana.
Yeah. Amen. Namuombeanga mazuri juu kama si yeye sijui tungekuwa wapi.
Mm.
Yeah.
Na sasa tuseme tu for example Baba Essy atoke mahali, unaweza kumkaribisha kwa maisha ya Essy ama
Singemkubali.
oh, utamkubali?
Ya sababu mapito nimepita na even there alikuwa anajua.
Mhm.
Ye lazima akuwe ashajua nilikuwa na mimba.
Mhm.
So si hakuna mahali ningemtaka. Hata afadhali mtu mwenye sijui tukuja tukolobeshana tuendelee na maisha kuliko mwenye najua na nimefanya kuzunguka sababu ya huyu mtoto mpaka hadi nimefika na yeye bado ako.
Mhm. Mhm. Oh, sawa, nakuelewa sana.
Yeah.
Na ni advice gani ungependa kuambia wazazi wenye wako na watoto, mtoto amezaliwa na ako na condition, ni advice gani ungependa kuwaambia?
Okay, mi kitu ya kwanza ningewaambia mtu akipata ako na mimba, hata sio mtoto, ukisikia uko na mimba, kuwa na pendo kwa sababu ya hiyo mimba.
Mhm.
Ndio maana ukikuja kuzaa, upate ile pendo bado inaendelea kuongezeka.
Mhm. Ongezeka.
Ndio sasa ukuje upate challenges, upate mtoto kama venye nimepata na yule mwingine alipata. Ukuwe na ile challenges na ile upendo iendelee kuzidi. Sababu ukianza kuchukia mimba kama iko kwa mimba, huyo mtoto utalea.
Mhm. Ni kweli.
Huyo mtoto utalea. So chenye naweza waambia, first pendo likuwe juu.
Mhm.
Cha pili, ukubali chenye umepewa. Na ukimaliza kukubali venye iko, Mungu atakuinua na atakusaidia. Na akili atakupea ingine ya juu kwa sababu ya huyo mtoto.
Ni kweli.
Juu ingekuwa ni mimi ningekuwa nimeacha huyu mtoto Kenyatta. Lakini Mungu juu alikuwa amenipa upendo, nilivumilia mpaka hadi saa hii naendelea kuvumilia.
Mm.
Yeah. Yeah.
Na Mama Essy, ni ukweli venye umesema, kwa sababu unaweza pata mtu, ndio maana unapata wazazi wamerusha mtoto, wengine wanazaa na wanaacha mtoto ama wanamuuza hata na bei yenye haieleweki kwa sababu hakupenda mtoto kutoka akiwa kwa tumbo.
Yeah. Kwa kutoka kwa tumbo.
So yeah, asante hapo umesaidia watu wengi sana.
Yeah.
Umesikia ukipata mtoto unampenda kutoka akiwa kwa tumbo. Usianze chuki ile yenye unamchukia ati juu amekuharibia maisha. Juu hata ukimzaa utaendelea kumchukia. Na ndio maana tunapata kuna wazazi wanachukia watoto wao, unashangaa kwa nini unachukia mtoto na ni wako na ni wewe umemzaa.
Yeah. Yeah.
Kumbe haukumpenda kutoka akiwa kwa tumbo. Na siku zote mtoto hukuwa ni baraka siku zote.
Yeah. Ni baraka. Yeah.
So asanti sana kwa kukubali mimi kukuinterview na I hope kila kitu itakuwa poa, na naomba uambie watu ni nini ungependa kusaidiwa saizi, nini inakusumbua kupata.
Okay. Venye sasa naweza sema maisha iko juu. Na maisha ya watoto imepanda, shule zimepanda na kila kitu iko juu. Na ushikaji wangu uko chini. Na huyu mtoto napaswa nimlee venye anapaswa. So mi ningeona mtu na ajitolee na anisaidie kwa pesa zake ama kwa mali yake, ningeshukuru. Sababu nikipata mali sitatesa mtoto.
Ni kweli.
Hitaji anahitaji nitatimiza.
Ni kweli.
Kama ni shule ya kawaida anapaswa asomee nitasema. Kama ni wheelchair, saa hii sitang'ang'ana nipate wheelchair na pesa za wheelchair hazionekani, za chakula zinaonekana. Saa hii ingekuwa niko na uwezo ningekuwa nishanunua wheelchair, lakini bado sijafaulu. So chenye naweza sema Mwenye ako na roho wa utu akiniona kwa hiyo video wala mahali ataniona, ainuke na ajitoe na anisaidie mpaka nifikishe mtoto kiwango anaweza fika. Na nitashukuru kwa kidogo na kwa kikubwa. Asante.
Sawa, asante. Thank you so much, guys, for watching till the end. Please don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell. And thank you so much for watching till the end. As you guys have seen, Faith's story is so inspiring and so emotional. So I beg you guys, please, if you have anything, 50 bob, 20 bob, 100 bob, you just send her, because I'm going to leave her number on the description box down below. And also I'm going to pin my comment. I'm going to pin my comment, and she has two numbers. When you just call those two numbers, she's going to pick it up, and you're going to say anything. If you're going to pray for her, if you're going to donate something small for her or for her child, if you're just going to do anything, even if it is just encouraging her, I'm going to appreciate you guys so much. And if you want to see more inspiring emotional stories like this one of Faith and Esther, her child, please subscribe. And thank you so much, guys. This is my first video, and I just can't wait to explore the world with you guys and take you along so that you can get to experience world in the born different side, meaning that people who are born and created differently by God, so that you can get to learn a few things from them and also help them and encourage them where we can. Thank you so much, guys, and bye.